Hii house tour, if you guys really not, the house tour imekaa.
Hey, ati view ni kama ya pipeline, aki nyinyi mahita.
Eh, ni ukweli kusema tu kweli hapo hiyo nyumba ni smart.
Hii house tour,
Hiyo nyumba yao ni smart, si ati nini.
she has a very beautiful house. Nyumba ya Hannah ameshinda watu wengi sana wenye wanaishi Ulaya.
Na mtap screen.
She live good. Hata amenishinda mimi mwenyewe mwenye niliishi Kenya, bibi ya mzungu, sijaishi nyumba kama hii.
She does.
Let me tell you, hata tukiishi Kenya, some of us hatukuishi nyumba kama hii. You understand? So kitu yenye nime notice, you guys, mmeona Rachel ndio alikuwa amekuja hizi stories za house tour akionyesha nyumba yake, venye anasafisha house yake, very nice, simple, beautiful.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
This is my balcony and this is my view. Hizi ni vitu Zen Fresh Cleaners wameweka hapa kwa tuna we spend the night.
Hiyo ni kofia ya nani, Samir?
Most of the times we spend the night here just chilling and enjoying the view.
View naye ni safi.
This is my beautiful view.
Ona tu. Oh.
You can see. On this end, it's just a seat for me and my baby.
Ah.
This is my beautiful teddy. My beautiful teddy. So guys, that's all about my balcony and my living room house tour. If you guys want a full house tour, leave a comment and I'll drop it as soon as you can. But I will say thank you to Zen Fresh Cleaners.
You guys, you notice something?
Zen Fresh,
Bado mjamaliza?
Tumemaliza house tour tu kuonyeshwa bedroom.
Yes, si mmemaliza house tour?
Mko na maoni?
Yeah, nimewatch, niko na maoni.
my house, guys. You can see before and after.
Hii house tour, let me tell you guys, huh?
You can see.
Hii house tour, if you guys really not, the house tour imekaa.
Hey, ati view ni kama ya pipeline, aki nyinyi mahita.
Eh, ni ukweli kusema tu kweli hapo hiyo nyumba ni smart.
Hii house tour,
Hiyo nyumba yao ni smart, si ati nini.
she has a very beautiful house. Nyumba ya Hannah ameshinda watu wengi sana wenye wanaishi Ulaya.
Na mtap screen.
She live good. Hata amenishinda mimi mwenyewe mwenye niliishi Kenya, bibi ya mzungu, sijaishi nyumba kama hii.
She does.
Let me tell you, hata tukiishi Kenya, some of us hatukuishi nyumba kama hii. You understand? So kitu yenye nime notice, you guys, mmeona Rachel ndio alikuwa amekuja hizi stories za house tour akionyesha nyumba yake, venye anasafisha house yake, very nice, simple, beautiful house ya Rachel. Kama mja notice, I think after Rachel ameonyesha nyumba yake ndio huyu dema anatuletea hizi stories za house tour. Ama maybe ni akili yangu mbovu inanionyesha hivyo.
No, ilikuja kwa sababu ya hizo drama zenye zimekuwa juzi.
Mumeonaje? It's kind of competition, like okay, Rachel, your house is like this, this is my house.
Ameonyesha kwa sababu ya huyo dem venye kuongea maneno ya mchele
Mwa heaven.
Okay, hebu nielezeni.
na spaghetti, kwa sababu ya hiyo madrama imekuwa ya huo ya
Si angetuonyesha food kama iko kwa
Haiwezi kuwa ati ana compete.
Yeah.
fridge.
Ah, haiwezi kuwa ana compete.
hakufungua fridge.
Alisema fridge haina shopping. Oh, sijawaonyesha. Aliandika, alisema fridge haina food kwa sababu walikuwa wanafanya usafi, kwa hivyo atafanya tu shopping ya kurestock. Hivyo ndivyo alisema, ama niwapruvie.
Ah.
Iko tu hapa kwa hii video tu.
Oh, si lazima okay.
Alisema, alituonyesha fridge ilikuwa empty.
Cause angefungua.
Akasema my fridge is empty. Alisema my fridge is empty, I've not restocked, I will restock. Hivyo ndivyo alisema. Hapo kwa chakula ukweli hawana. Hata mimi
Yeah.
niliona na macho yangu haikuwa na chakula. Haikukuwa na chakula.
Ah, chakula ni normal.
Alafu kuna mtu wa comment anasema ati sasa ameonyesha na house tour, sasa watu wa Malions watapunguza because kuna
Saa zingine hata utakuwa seti uko na ile uvivu ya kwenda market.
Yes, unajua kuna watu
mtu ati oh, Glovo is like Uber Eats.
Watapunguza is true. Wacha nikwambie, Magda, this lady, she's not smart. Well, let me tell you, unaona hii nyumba ameonyesha watu wengi wa Ulaya, they can't afford living in this kind of beautiful house.
Me myself nikiishi nyumbani nilikuwa bibi ya mzungu, but nilikuwa siishi nyumba kama hii. Kisa na maana nilikuwa najikuna penye mgongo wangu wanifikia.
Yeah.
You understand? But kama saa hizi niko na Lion Macda, nikiangalia nimekodisha kakona Ulaya, alafu naenda kurusha kwa mtu anaishi this kind of apartment. I swear I will not.
Okay, guys, can I say something? Can I say something? I don't know. You know, everybody has value in their own ways.
Unajua kuna vitu zingine.
Personally, I don't see value there. At her age, if she'd own the apartment, if you're paying 70,000 to a landlord, no, the thing she has invested. I don't know about her investment and all that. You know, those are not investments, but those are just necessities, right?
No, it's not investment.
I was speaking for myself.
At her age, I remember
Allow me to have my opinion. Yes, but you are
Ati
you are very right.
unanicut. I'm giving my opinion.
Wacha ati
Allow me my opinion,
You are very right.
amalize alafu uongee ama uchukue umalize first.
right? I have nothing against her. This is a choice, but this is not something that I'm gonna say wow, wow, wow. Unaona, because first, hizi vitu wako nazo, they are not things that have come from an investment. Unaona, hizi ni vitu of course anatap maybe machaliwa nambaia. Unaona, so ni vitu that are long, and I appreciate it's her life. Now that she's put it out here, of course we're gonna have opinions that will be different. It depends on how we view life. Some people, such things do not interest them, right? There are deeper things that interest people. To me, kwanza as a Kikuyu woman, I would know it's not funny paying 70,000 per month in a house that is not I rather hata nionyeshe anaishi kwa nyumba yake Kayole ako first floor, I would say wow, because I know this is something that is sustainable.
True.
What she has now is just a show. It's not something that, to me, it's not sustainability. You know, will she be able to maintain the same lifestyle in a year or 2 years, 3 years, and that kind of a thing? But again, each to their own. Unaona, kila mtu anachagua ile kitu anataka. As Ati, those don't impress me. They're not things that I'm going to come here and clap and say, wow, wow, it's beautiful, it's aesthetic, yes, but how is it sustainable, right? Because you know so well this lady, most likely she does not even have a stable income. What does she do for a living? Unaona? So ndio nasema, guys, don't take me mseme ati Ati ako na wivu jameni.
Yeah.
I'm not saying that.
No, I think wivu.
I'm just looking at
Can I talk?
Ati, by the way, my heaven, my heaven.
it.
Ngoja niongewe nanyi, si mmekuwa hapa.
Oh, ati,
Si mmekuwa hapa, ngoja niongee. Ati, what you said is just really true. Me, investment is everything to me. Ndo nimesema before, mimi nilikuwa bibi ya mzungu, nilikuwa naishi Kenya, but I couldn't afford, not I couldn't afford, of course I could afford living that kind of a life, high life. I could afford million percent and my hubby could pay or whatever could pay. It's not a problem. But kwa nini uende ufaidishe mwenye, there was a time I used to think, kwa nini nifaidishe mwenye apartment and yet I don't have even a land? And I remember very well, anyway, tuko tofauti, I don't want to talk, ni kama niko na leo napayuka guys.
Tuko umepewa mic, si uongee tu ndio watu wengine pia wanaongea.
Wacha niongee,
wacha niyo.
wacha niongee, wacha niwaambie, kuna certain age ukifika, kuna
Ongea.
Nitaongea mkimaliza.
vitu mili zetu, our time, mili zinazeeka. Binada, yani sisi wanawake, you need to know what you want in the next 10 years, 20 years. Sahizi you are so pretty, you are so beautiful, any man can afford to pay you a beautiful and expensive apartment. What about when this man is gone? What are you having for yourself? You understand? So kuna time, instead of going and paying apartment of 75,000, 75,000, you can have a very beautiful apartment of 20,000. You are single, you don't have a kid, you don't have a man. Hiyo 75,000, 50,000 you can even sell. You can even save. Kuna a lot of lands, I think uko Nairobi or anywhere, uko ndani ndani, you can have a land of very beautiful land. Ukiamua a year, ile 75,000 yenye unalipia mtu kwa rent, you can have your beautiful land somewhere in Syokimau, and you can start your own foundation.
Syokimau nayo ya affordiki siku hizi.
I don't know, or Thika. And anyway, natoa tu example na nio. You can even have your own house and you can build. I do, let me give you maybe sijui nikuwapatia my own example. I remember there was a time nilikuwa naishi kwa one of apartment in Mombasa. Niliketi chini nikajiuliza, Samuela, you are paying this apartment at this price. Alafu kuna two plots huko Kikambala.
Kikambala plots ni very cheap. Badala per year, ukicalculate hiyo pesa per year, don't calculate it per month, per year. Unaona ni sawa umepata msee mpoa na kulipia rent. Kuna leo kuna kesho, huyo mwanamume akikuacha, what are you going to do? You understand? You need to think about tomorrow. Don't think problem ya wanawake ama ya watu siku hizi, we think about now, we don't think about tomorrow. If this guy is gone or this person who is supporting,
Well, not to get, sorry, not to interrupt, not to get off the topic. I rather wish we concentrate on the story and I give you opinion according to Anna because trust you me, we all have a story. If we all put our story to lose traction.
I'm not talking about my story. I'm just talking at
No, no, no. You say you give an example with yourself respectfully. We'd love to hear about it. But for now, can we stick to this Anna, the house tour? Let's have an opinion of that so we don't keep comparing.
Ndio tufanye haraka haraka, ndio si tusisahau points zetu.
the house tour. I think the house tour is beautiful.
Ati badilisha mic.
Okay, Sawa, thank you. Nani Dalvin, can you take the microphone, please?
Ngojea kidogo.
Let's hear your opinion about the whole setup. Thank you.
Yes, thank you. Mi kwanza kitu ya kwanza yenye nitasema, hakuna mwenye anaweza deny nyumba ni beautiful na iko na vitu smart sana na iko na vitu rembo sana. But here is my issue, though opinion yangu si lazima ifunction kwake. Mimi I don't think ana nini ako na hiyo pressure ya kukaa kwa hiyo nyumba kubwa hivyo na ana mtoi na analipa 70K monthly. 70K ukipiga hesabu yearly ni pesa mzuri sana yenye angetafuta hata nyumba ya 25K, hizi apartments too smart, alafu akae tu kwa hiyo nyumba, alafu hizi pesa zenye analipa rent alipe mahali shamba ama nyumba ready made, kwa sababu Nairobi siku hizi kuna manyumba mingi sana. At least angeinvest na nyumba, akuwe na place yenye halipi rent, yenye hata akiwa na hizo vitu zote then ina make sense. But imagine kukuwa na hizo vitu zote kwa ploti, kwa ati ploti, kwa apartment ya mtu yenye sio yako. Mi kwangu I make sense. Kwangu personally mi naona I make sense. Ameinvest vibaya, haja invest venye inafaa. Ange invest vizuri na hii pesa na hii opportunity yenye ako naye sahii, cash flow yake ikuwe stable such that hata watu wenye wanamsupport wakitoka kwa life yake still anaweza maintain lifestyle yenye atakuwa anaishi hiyo time. But kwa ufupi ako na nyumba mzuri but wrong priority. Mi kwangu hiyo that's a priority imeenda misplaced priority to me. Mimi naona hivyo. So mtu mwingine anaweza chukua mic.
Ako na mixed priorities. Unataka kuongea vi?
Anyway, kitu nitasema, maybe you never know,
But nipatie 5 minutes, Magda.
Oh, si tupe sisi mic tuongee, alafu utarudishiwa.
maybe kuna kanyumba anajenga mahali. Guys, you don't know.
Juu ushaongea mwa heaven.
Ongeeni.
Ona, mi kenye naona it's a beautiful house. Mi sina shida na the house being beautiful. Just like Atia amesema, hakuna sustainabilities na pia venye Dalvin amesema ako na mixed priorities. Unaona? Because hiyo 70K in Kenya, that is a really good mortgage. Unaona? Hata kama saa shida ya mortgage ni hana like a set income. Unajua kama uko na job umeandikwa, it's easy for a company to give you a mortgage because uko na like a sustainable income. Sasa yeye amechukua apartment ya 70K na si yake. At least hata angejipanga hata afungue hata kabiashara kenye katakuwa sustainable, ndio kama anaweza chukua mortgage, anaweza chukua nyumba kali maze alipe hiyo 70,000 for the mortgage. Like so kukuwa na hii hao pia I agree with what pia Mwaheaven amesema, like when you are young you're beautiful right now, like you have 20 years to kutumia your beauty. Ukifika like a certain age you're not gonna use the same things you used when you were 20 years. Lazima ugrow kiakili na ugrow pia kujiendeleza. Yeye ana base life yake sahi on her being beautiful, tap tap all these men kujimwaga hapo hivyo kwako, but this is not gonna happen forever. So this is the time you need to find something that is sustainable. Either you open a business, akwe kama Mary Musyoka. I like the way that she has her own business, so hata akifanya hizi vitu anaweza ishi hiyo lifestyle because she has another source of income. Sasa venye Ana ameonyeshana hii hao, watu wengi wenye sisi tunaona hata tuwezi afford hiyo lifestyle ya Ana na tunafanya kazi and working hard. I'm not going to go send Ana a lion and anaishi vizuri kuniliko. Mimi hata kateni yangu hakuna remote.
My friend, eh? Fridge yangu sio ya knock knock. Na first of all, it's not like I cannot afford a knock knock fridge. It's because I really don't need it. Unaona? Like whatever I have works for me for right now. So saa zingine you have to see, do I really need these things? You can afford it, yes, but do you need it? No, I don't need it. So mimi si need kukuwa na curtain ya remote, si need kukuwa na knock knock fridge. Yani I have so many other different priorities than that, unaona? So like watu wako different. I just think she's young, ako into hizi ni kama socialite, anaishi kuonyeshana venye life yake iko, so priorities zetu ni different. That's why hata venye Nyako alisema anataka kufungua friji, kununua friji ya knock knock, I was like, it sounds like a good thing because yeye content yake iko based around kupika na vitu kama hizo. So if that's what rocks your boat ama that's what makes you money, then you invest on dumb things that other people look at them as dumb. Because to me, people invest in dumb things. To me, it's dumb. To you, it might not be dumb. Unaona? People have different priorities. So kama Nyako anaona knock knock fridge ndo itamsaidia, oh, well and good. Ana akiona remote ya curtains na whatever, maybe that's good for her YouTube page, but there's no sustainability hapo at all. One day atakuja kuuza hizi vitu, asipochunga mtamuona hapa anauza hizi vitu na all this shit umenunua. First of all, once umenunua hizi vitu ina depreciate because hiyo TV ni 85 inch, maybe ulinunua sijui 500,000. Ukienda kuiuza utaiuza half price because ishakuwa second hand. So like you gotta angalia vitu zenyewe kama land. Ukinunua land hauna venye value itaenda chini, itaenda tu juu. So would you rather invest in a piece of land yenye with years itapandisha bei, ama utainvest on a knock knock fridge, TV na sijui nini yenye like after you use it the price goes down? So the choice is yours, but mimi I just think to each their own. Alafu si understand how washing machine ilikuwa kwa sitting room, God. Oh, lakini ilitolewa, ilirudishwa na huko kwenye inafaa kuwa.
Hapana, hakurudisha,
Now, can I?
Akionyesha
inakaanga hapo. Inakaanga hapo, hakuna space kwa laundry area.
Okay, maybe the setting your house and all that. Maybe your washing machine, maybe it's there. I don't know. You know, the way things are set up. But something I also wanted to say is that because Anna is someone that depends on the public goodwill and all that. And let me tell you, the eyes are evil. You know, I tell people that there's beauty in privacy, especially depending on what you show people out here. Someone like Anna, people give her because they think she probably deserves, she doesn't have more. Right now, there are people that are envious and very jealous that this woman that I go and give my lions, I give my nini, money guns, she has all these things that a lot of us probably do not have. So what a lot of these people don't know, they do not work with officials, people that are professionals, to tell them boundaries, what to show, what not to show. Sometimes there's beauty in suspense. Suspense is beautiful, right? It takes a lot. Ah, who the hell is that? Can you guys mute, please?
amefanya
Kuna kelele Magda, sijui ni wewe. So I'm saying right now we are here talking. A lot of us probably not her gifters, right? But the people that go out there and support her, do you know how many people are looking back and thinking, goodness me, is this someone that I give that much? Look at them living. This is luxury because what job do they do? This is absolute luxury, right? So in other words, it's all good and fair until it hit home, okay? There's beauty in privacy. Guys, I repeat that again. We should always resist the temptation to publicize our life on social media. Everything isn't meant on display, right? Sometimes there are things you keep off the public, so there's suspense. You can talk about, oh, I have a knock-knock fridge. I have it, but I'm not showing it, so I might be lying. So people are, the suspense is, I had to say this. I had an accent, no knock, but hatujaona, so we cannot substantiate. What she does not know now is this show off might be working against her because she relies mainly on the goodwill of people. Kama angekuwa ni a lady that is doing her business, blah, blah, blah. So, it will inspire people, it will keep whatever. But she's someone that earns from the public domain. So I'm not, guys, I'm looking at it differently. Okay. So it could be good, but it also could be bad because then mtu wa mboka. But all in all, yeah, when people believe, because a lot of people believe that they feed you, you are on tap tap, you beg them, they come and show up for you, and then you want to come and show all this luxury and all that. But then, as we say, people can't destroy what they don't know. That's what I tell people. It's okay. We want to human beings. We want, because these elevators makes us feel special, make us feel that kind of stuff.
That you know what? People cannot destroy what they don't know. So there's beauty in some level of privacy. It depends on what you're showing us. Anyway, Aluta continue. Tulisema ni fight is against poverty. You. It's poverty. People just do not know the beauty in privacy and some things. If you're social, like us, she's a social influencer, of course, not talking about it. So maybe analeta ndio watu wamuongelelea, apate ile traction. But people just don't know. People underestimate and people don't know the boundaries. Anyway, it's all right.
But anafaa kujifunza na Prezo. Unajua Prezo pia ilifika mahali nikisema Prezo nadhani mnaelewa. Prezo pia ilifika mahali alibrag sana mpaka magifta wakahepa. So anafaa kula na ajue hii kitu haitaki haraka, haitaki mbio.
Nani, Anna is probably, she's probably not a bad person. Maybe she doesn't mean it, but she's naive. Unajua ni kafala mang'aa, unaona?
Yeah.
So a lot of these things, saizi anaziona. So obviously she's excited and she thinks these elevators put up and
Na Ana alireiziwa wapi? Where is she from? Because anikaliwa Nairobi. Anybody know? Mi ananikalia ni wa kukam.
Wenye wamefuatilia Ana tangu aanze kunini, tangu aanze kutrend miaka zile alikuwanga anakaa kwa bed sitter akianza kujulikana TikTok. Hiyo time yeye ndiye alikuwanga anajulikana hiyo time akiwa anakatiana na akiwa anakatia Baba T. Ana tu ni mtu amegrow hapa tukimuona. Amekuja tu, ni mtu wa kukuja. Alafu Ana ni ule ushamba na confidence, combination ya ushamba na confidence is a very very combination.
It's a very bad combination. Yeah.
Yes, ushamba na confidence zikipatana, my friend, huwezi ambia huyo mtu kitu. Sasa hivyo hivyo ndio Hana ako. Ajui ajui. Ajui ajui, anajua anajua.
Na mama yake anaishi poa. At least does the mom live good?
The only time niliona mamake ni akimgift hiyo keki ya pesa hiyo kwa YouTube yake.
no, but the mom looks, by the way, she looks like she does well. The mom anakana kapoa.
Yeah.
She looks good.
Anawekanga po, anawapenda, anawatumianga do. Anawatumianga pesa. Anapenda babake na mamake. Hiyo nayo tutampea.
No, situkani mama yake, nauliza we msise ati usiguze hapo Magda.
Yeah. Yeah, I know you wanted to confirm.
Yeah, nataka kujua like kama unaishi hivi, like do you take care? Unajua kama sasa I'm shocked kusikia that Samira kwa huko ana spend all this money and then the family is not doing so good. It's weird. It's weird mtu ako huku hivi na una flex huku and your family is suffering. Ati are you guys trying to say kile kile na nani two different words? Ati kile. Kwa hivyo anaishi kile.
Anakaa Kileleshwa.
Hiyo apartment yake iko wapi?
Kileleshwa.
Ah. Wewe hata sijaishi Kileleshwa mimi.
Hapo ni kwa mababe my yeah.
Dalvin, Dalvin, Dalvin.
Inam eh?
Mi wananga Kileleshwa imeparara.
Hiyo video ya nyumba iko wapi?
Ai.
Nilikuwa nataka kuiona poa. Hiyo umetuonyesha house tour.
Si kwa nini yake, kwa YouTube page yake.
Iko enda tu search, enda tu YouTube na usearch HannaHannaBenta's house tour itakuja.
Okay, thanks.
So only YouTube, iko also kwa bloggers, iko pia kwa nini, kwa wall ya HannaHannaBenta, you will see.
Acha aone YouTube ndiye aone yote.
Kai akinimo. Ati iko Kileleshwa Diamonds Home Block B. Yaani mpaka mnajua block yake.
Ah, Block B. Eh,
Haya, iko nilionea
Lakini mu onanga Kileleshwa siku hizi
ni
niliview hapa.
imeparara.
poa. We, Kileleshwa ni kuzuri.
I swear to God Zena, Kileleshwa na Kilimani zimekuwa tu kama Nairobi West siku hizi, hakuna flex huko.
Ni wapi kuna flex Nairobi?
Ay, lakini siku hata afadhali uniambie Kitisuru siku hizi ndio kusema. Mi nataka kununua shamba Kitisuru.
Ati kile ni kama buru. Ai.
I swear kile imebeat. Mi unajua nilikuwa naishingi Kilimani. When I was 19 years old nilikuwa na apartment Kilimani. Hizi vitu ana nafanya nilifanya nikiwa 19. Nilikuwa naishi Kile.
We,
Wapi Kilimani?
Yeah. Nilikuwa naishi huko Mringa Apartments.
watu mumebarikiwa.
Usisahau ukiwa 19, maybe alikuwa 7 years, so bear with her.
Hadi nishaishingia. Mimi Yeah, so like lakini Kilimani ati seriously, Kilimani imebeat. Kilimani mpaka ukienda huko kuko na mashimo kwa barabara, kuna matope. Like it's not what it used to be.
Mi nilikuwa naishi Hurlingham, nilienda hata sikuamini. It's oh what a good.
Yeah, hata mi nishaishingi Hurlingham opposite Tamasha kwa hizo apartment nishaishi pia hapo.
Mi nilikuwa naishi Jambo apartment, nimekuta zime hata afadhali Isili.
Yeah, Kitisuru is not affordable. That's where I want to go. Hizo na unaffordable places.
Where is Kitisuru?
That's my next target.
Imagine sijui huko.
Wa Kitisuru iko na huko Gigiri na huko Village Market ukienda huko.
Alright.
Huko ni kwa mababi.
Huko we will never see.
Huko hata hakununuli.
Taletewa tu hapa na HannaHbenta. Hebu niende hiyo YouTube nikaone. Hey!
Lower Kabete. Oh, ni Lower Kabete. Kumbe ni Kafete.
Runda. Na mi ni wa Limuru. Na ule alisema mi ni wa Murang'a, mi si wa Murang'a. Mi si wa Murang'a, mi ni wa Kiambu, Limuru, Limuru Girls.
Wewe si wa Murang'a?
Hapo Loreto Convent.
Yeah, so nimemaliza kenye nilikuwa nafanya. Sijui kama naweza toa point yangu ama imeshaisha.
Aya, tupe maoni. No, ni sawa, it's never too late.
Yeah, so nilikuwa nasema ya Hannah, I don't know, kuna hizo vitu zenye zinamuexcite saa hii. But having known that at least pesa yake yeye anaitegemea kutoka TikTok, probably it wasn't the best move. But I also wanted just to relate on something that I also did, like mi nilianzanga kuishi vizuri hata kabla nianze kununua land and all that. Nilinunuanga gari kwanza nikaishi vizuri kwa hizo apartment before hata ninunue land ama nijenge.
Ebu Kamel nilikwambia mimi ukikuja hapo usinitajange.
Yeah, but for me sikukuwa kwa social media ama sikukuwa kwa hizo ma influencer and all that, na sikuwa nategemea ati mali as in money from maybe social media. There's that thing wenye mtu akikuwa young unataka kuishi hivyo. So maybe to each their own, but later on, of course, I started now investing on other things which are more much better. Unaona? But me, I was also young. So ina depend age yake saini, kama hizo ndio vitu zina mini. Maybe tu bado atarudi ajipange, anunue nyumba ama anunue land, ama maybe amenunua ndio atuonyeshi. Yeah. But having known that at least pesa yake inatoka huku, hata mi ni ukweli Magda, sina nini ya remote, curtains za remote na knock knock fridge, but natuma Lions huku, si ndio?
Yeah.
Yeah, but unaona mtu kaa Mwiti, on that note, mtu kaa Mwiti tunasikianga anajenga lakini hajawahi onyesha watu.
Wa Lions ndio itakuwaje? Wacha niulize watu wa Lions ndio itakuwaje?
Unaona? 'Cause huwezi onyesha watu venye unaishi vizuri na watu ndio unaninianga. So we don't know if it's true ama ni nini, but rumors have it.
Sijui wewe unaambiangwa waho na hubada.
Hubada usionyeshe Mungu tumbo. Unaona?
Ukishiba unaambiwanga ukishiba
Exactly, Lioness.
Yeah.
funika tumbo.
Yeah, funika tumbo. For me, I wanted to do it for my own, but and then I was also in my early 20s. So when I got to 20, 20, 24, 25, that's when I was like, hey, wacha sasa nianze kununua maland, nianze, kushughulika nje ya kujenga and all that. But I started that big kulipa. Kwanza yangu ilikuwa kwa 110K rent in Lavi. Unaona? And everybody was like, sasa badala uende ununue hiyo nini, sijui land Kitengela, hata sasa hiyo sikukuwa hata na any land. But I think, I don't know. But for me, I really wanted that. Just I wanted to do it for me. But later on, nikaanza kuona, ah, hiyo ni upuuzi. But I still stayed there, even having invested on other things. Yeah, but nikiweza rudishwa nyuma, that much money that I paid rent and all that, I would have had probably another apartment for over 10 years. Unaona?
Guys, I wanted to ask something about the evil eye.
Mi hata mimi nakumbuka nikiishi Syokimau pia before Syokimau was Syokimau. We moved there because hakukuko tulitoka huko juu kulikuanga na matope ile clay soil na hakukukuwa na barabara Syokimau. Na saa hii ploti Syokimau hazinunuliki.
Ni kweli ya.
Now, there's something I wanted to mention here. I don't know how many people believe in that, but personally, I don't. I believe the evil eye is real.
and should not be taken lightly. Most people are very negligent in protecting themselves and do not worry about showing off their blessings, posting every detail of their life on social spaces. No. We need to know that not everyone who sees your story will be happy for you, right? And to me, I honest, that is a personal thing, right? And then people that truly come on this space and oh, nitumie Rosens, tumie nini, makes it even worse. Because you see, as I've said, human beings have that jealousy in them. It gets activated and people get more woke. And you see, now we are here, we're discussing, oh, she has this, she has that. So as I've said, it's like when you're out here, you're a public person, you depend on the public support and all that. It's very important to protect what you bring out here. I do acknowledge that each to their own. If that's what she chooses to do, fair enough. If that was what makes her happy, fair enough. Because again, not everybody anataka sijui akuwe na nyumba. Maybe she just want to rent and do her thing. Fair enough. So the only reason why we are talking about it is because she brought it out here and people are going to speculate.
Yeah.
So we are not talking from a point of, it's just that she wanted it being talked about. The reason why she brought it out here because she's a content creator. She knows a lot of people will go on YouTube to watch it, and that brings her money. So she's not stupid either. I don't think Anna is that stupid. She could be naive, but she's not stupid because right now all of us are probably rushing there to watch it on YouTube, and every time it's clicked, she's making money. So you just never know. You just never know people's intentions.
Yeah, I would say that's a edge which unajua hiyo ni msumeno inakata both sides.
Double nini, double edged swords.
Yeah. Yeah, that's a double edged sword. So it can go either other negative or in a positive. Yeah, so that's a risk. Anyway, but I mean with her age inalingana na miaka yake kwa sababu yenyewe tap tap nayo haitaishi for long. But kama imefika 30s, I used to do those nonsense nikiwa on my 20s.
Si ndio nakwambia hata mimi nilifanyanga hizo vitu nikiwa 19 20.
And it felt good. Yeah. Yeah. And I wasted a lot of money kulipa hizo ma rent, hata kama bado umejenga na huko hivyo ma Thika Road, lakini unasema nani aishi Thika Road? Mimi I live in, I can't, until so to each their own.
Mi kwanza nikikumbuka apartment yangu nilikuwa nalipa 40K.
Oh.
We?
Mimi nilikuwa na travel Magda na nakaa miezi hata 6 7 nje, lakini bado ninailipa mpaka ikafika mahali nikaanza kuipatia nanga sasa, kama siko around, naona.
Aya, unaona ni hasara.
And my mom was like, "Why are you doing this? You just utoe toa vitu huko juu uko nini?" Naambia hapana, I'm not losing it. Unapata umekaa 8 months nje. Sometimes unaenda unakaa even almost a year, lakini you're still sustaining it. And at that time hata sikuwa nimenunua nyumba. No, nilirudingi nikaanza kuinvest, but bado I am holding to what I am paying rent. Na mimi service fee peke yake ilikuwa 10K kwa sababu nilianza kushika zile manyumba zenye zilikuwa kuna ma lift ndio tuko zimeanza kujengwa. Lavi. So nani hataki kuingia kwa nyumba yenye iko na lift, iko na jacuzzi, iko na gym. Unajua those kind of things, eh? Yeah, so service fee peke yake was 10K and the house rent was 95. So 105. And they don't care. I even tried to negotiate with them. Since there's nobody living in the house, sinaweza kosa kulipa service fee. They were like, "Nope, nope, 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 nope. You gotta pay. Even if no one is living."
Anyway, apart from Nani, apart from story ya thing ya Hannah, what more is interesting on the street, guys? Is there anything that worth udaku?
No, I think that was
Hey, kitu ingine ni nani tunaona Recho ako Dubai na Bansi wanajienjoy. Hey, they are having fun. Hiyo ndio kitu ingine iko kwa streets. But sijasikia watu wakiongelelea, but mimi nimeona ma videos na zimenibamba. Sijui kama kuna cha ingine apart from
Videos, but nasikia Recho anajibamba kuruka. Nasikia hiyo Dubai ya watu wengi ya Wakisii na Kaswende family ilikuwa ni ya shida shida. Nasikia Recho ndio ina yani really Dubai. Sijui, mi sijaona video za Recho. Nasikia za
Na wameenda for how long? Hao wengine walienda 3 days. Yakina Recho ni how long?
3 days na nasikia eti hawaku explore Dubai. Nasikia kina Recho ana explore Dubai. Niliona kwa nani blogger mmoja alikuwa kwa naiblog. Nasikia Recho anajibamba kujibamba.
Yeah, wanajibamba wako na Bansi na wanazunguka huko hivyo.
Hey, jamani watu wa Kenya mko na pesa. Mko na pesa hata hey, chai.
Lakini kwenda Dubai kwangi expe. Ni
same Magda.
Hata kama si explain, mbona
Kwanza
accommodation, kwenda utaenda ni ile accommodation na pesa ya kutumia.
uendi?
alafu with those now I'm a travel agency Magda.
Yes, that is money nanio.
Ukiwa na watu akina nini hizi masafaris, it's not expensive.
Da.
Nakumbuka siku zangu we used to pay like 40K 3 day.
Exactly.
Na unakaa kwa a good star hotel 3 days ama 5 days depending.
I was in Dubai many years back.
Na unachukuliwa mpaka na nini na gari kutoka kwa airport. Na bado kuna safari utaenda in between. Unajua those things are not expensive. They are not.
But unajua kwa watu wenye unasema si expensive, wengine wanaona ni mob.
Kasa I think the rate is going for probably 60K for one person. So 60K mkiwa wawili, hiyo si ni 120. Breakfast iko included, hoteli ni mzuri na bado una organize your safaris in between na watu wenye wamekupeleka na una dropiwa mpaka airport na ni including of flight. Magda. These things are there bana. They are not that expensive. Akina Bonfire and other people walifanyanga hizi vitu zikakuwa so nini.
Hapa kwa ati. Yani like ati hiyo kitu block hiyo that thing, I was like Allah, Allah, niliona sura yako. Unakaa uko Kalenjin uko village. You don't look like you live in Europe. Not in Europe, in Australia. Sasa nangoja unifungule live. Wa Rocha, nafikiri hata unijiulize watu wa Facebook. Sasa nimetulia. Nimekuwa msichana mzuri, nimekuwa mama mzuri. Nimekuwa msichana mzuri. Uliza kina nani Magda. Mimi nilikuwa nakarazana hapa mpaka mzee anakaa na niliachiliwa. Mzee wangu aliniachia Mwenyezi Mungu. Mungu tu ndo ushaona like unacharaza mpaka mzee anakuombea. Alikuachia Mwenyezi Mungu like Mungu mbadilishe huyu. Manake mdomo ilikuwa ya binadamu haifai. Mungu tu ndo ilikuwa anibadilishe. I just decide to be a nice person. So don't think that I'm stupid or whatever. I don't have miserable life. Oh no, I don't have, mimi sina level because I don't want to have a level because you guys, you're bragging here because of level, but I have level in real life. In real life. I want you come we brag about me.
Ati we unacharaza Rocha alafu ati ndio atacharazwa haki.
Watajua wenyewe.
Ati utaambiwa you're bringing this, nobody's here to talk about me.
Aya, nani amenipatia? Yaani niko na gishengi kubwa hivi na
Umegiftiwa na nani? Dr. Love.
Dr. Love! Ajua tulikuwa nini ya Dr. Love, love you bro. Nilikuwa kwa machi yake. Nyinyi wa Kenya mliamua kutupa Dr.
Alikuwa na match lini?
Love walai. Dr. Love has been jana.
Alikuwa na match lini?
Aki, I was feeling so bad.
Oh my God, really?
Yes, Dr. Love alikuwa na match jana.
Mwaheaven haukushare live, haukushare live.
Sisi hatukujua ako na match. Ndio, oh, no wonder jana ulikuwa unacharazana hapa na nani?
Nilikuwa najua hamjui.
Hebu ni unmute nani Kamel.
Aki ya Mungu, I felt really bad because mbona mpa Dr.
Kamel Dio, wacha ni unmute na unikome wewe nonsensical person.
Love hapo amekuwa akipatiana watu.
Nimekuwa unmute Kamel Dio, nimeona umetuma heart me.
Nimeni tangu niko kwa aji seti ni kama tangu niko Conqueror, thank you sweet.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.